Kwa nini watu wengi wasikuite jina lako la muziki wakaamua kuchagua Batman?
Batman bwana ilikuja, mimi sio mtu wa kuonekana mchana, yani ni mara chache sana. Kwa hiyo ile wanangu wananijua mimi, hata unaweza ukapiga simu mchana nikapokea nikakwambia nimelala. Kwa hiyo mimi mara nyingi napatikana usiku available, hata upige saa 10, saa 8. Kwa hiyo ile ndo ikanifanya wakaniita Batman, maana yake popo. Na kesha, yani mchana sionekani ila usiku niko available.
Okay.
Ya ndo likaja Batman. Sasa hilo Batman wakalizoea mtaa kwamba Batman Batman, ndo nikaanzisha hiyo Batman Gang. Lakini jina la mziki nikaliacha liwe lile Stiwamji kwa sababu ndo lilikuwa lishafahamika hilo hilo.
Okay.
Yep.
Sawa, kwa nini Hawala?
Hawala tumezungumzia, unajua Hawala ni mtu fulani hivi ambaye kwenye mahusiano huwa anakuwa hana nafasi kubwa sana, aidha kwa mwanamke au kwa mwanaume. Hii nyimbo inazungumzia mtu ambaye anajiona yeye ana nafasi kwa mwanamke, lakini yule mwanamke haoni nafasi yake. Yaani kumbe ana watu wengine pembeni ambao yeye anaona wa maana. Kwa hiyo ndo maana tukapata jina la Hawala. Yep.
Okay. Sawa, kwa nini umeamua kuwagusa ni hao watu yani kwamba oya kama una nafasi wewe ni Hawala ni?
Ya, hii ilikuwa noma mzee, hii idea ilikuja, unajua mimi mara nyingi huwa siandiki ngoma, huwa nafanya freestyle. Hii idea ilikuja, nilikuwa nimeenda somewhere na pahifadhi kidogo, nikakuta wanangu wamekaa na mabinti zaidi ya 6 hivi, alafu wameweka michupa ya mitungi pale nini. Nikawa nawatania naambia nyinyi hizi si sikonyagi hizi Kvanti eh. Sasa mbona mnaonyesha watoto wa kike mnataka kuwafanya nini? Yani kama masiara vile. Kwa hivyo toka hapo nikaenda nikakaa nikafikiria nikasema ila wale wadada wanaonekana kabisa ni watu ambao wana maboyfriend wao huko, na hata pale kuna simu zilikuwa zikipigwa wanaminya. Kwa hiyo nikawaza kumbe wametoka. Je, yule mwana ambaye mwenye mtu huko aliko ana feel vipi? Ndio mimi nikavaa ule uhusika wa yule mtu ambaye mtu wake yuko huko ananyweshwa na washikaji. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri mistari ya kwenye hiyo nyimbo unaelewa hii ni matukio ambayo yanawakuta wanaume wengi. Mule nimezungumzia sana kama mwanaume, lakini pia hata watoto wa kike wanaweza wakaichukua wakiigeuza kwa upande wao watatisha sana.
Leta maana, au sio?
Yep.
Sawa, mimi nataka tuangalie. Mimi naamini Diamond ni role model wako kwa namna yoyote ile.
Naweza nikasema ndio kwa sababu ndo mabigi waliotutangulia kwenye game. Yaani naweza nikawa nilianza game sawa na yeye labda, lakini mimi nilikuwa katika lika dogo, sikuwa nafanya serious, lakini yeye pia ni mkubwa kwetu, kaisha tutangulia hata kimaendeleo. Alipofika yeye sisi bado ndo tunapatafuta. Yep.
Okay, sawa. Show yake ya London imezua gumzo. Wengine wanasema bila Nigeria asingeweza kujaza. We kama mwanamuziki uliona ni sawa watu wakimwattack kwamba bila Nigeria asingejaza?
Sasa hapo nashindwa kuelewa kwa nini walisema bila wa Nigeria, kwa sababu nakumbuka kama labda sio mfuatiliaji sana wa mitandao, lakini nakumbuka Diamond alikuja kuwaposti baadhi ya wa Nigeria mwishoni kabisa. Alafu kuna wengine hakuwaposti ila walitokea kama surprise. Sasa je, wale walioingia mule ukumbini walijuaje atakuwemo Tiwa Savage? Walijuaje atakuwepo nani anakatikaga yule Mr Flavour? Yaani unajua kuna vitu vingine hatutaki tu kukubali ukweli, ila ndio ushakuwa. Yaani hata wewe sasa hivi brother hapa kuna mtu hataki kuamini wewe umefika hapa ulipofika, ila ndio ushafika. Hata wale online TV yule hamna kitu bwana, yule presenter gani yule, si wanatembea wale wana nini, lakini tayari ushakuwa presenter, hiyo haipingiki. Uwe na viewers 5, uwe na viewers 100 ni wa kwako, yani wamekufuatilia wewe, ni mashabiki zako. Kwa hiyo kuna mtu hataki kuamini hicho. Kwa hiyo mimi nasema alipo Diamond, hata kama angekusanya watu 20 kwa Randa, mimi nikienda sikusanyi hata watatu, labda walionipa mwaliko tu.
Maana mmoja wako alisema Mwambino washukuru sana wapopo walimbeba.
Wewe Mwijaku mwenyewe si wamjua. Shafi mwenyewe umesikia hivyo kwambia Mwijaku tunamjua. Kwa hiyo ni hivyo tu, mtu anaongea lolote. Yaani mtu anaongea lolote analolitaka.
Okay.
Kama kajaza kwa sababu ya wa Nigeria basi ni vizuri. Na sisi tutatafuta wa Nigeria tukajaze.
Wewe ushabadilika kwenda London?
London nimeenda, sio yani nimeenda nchi nyingi nimetembea. Kwa hiyo nishaenda huko, lakini sio kimziki.
Unajua kwamba kuwajaza wazungu sio mchezo.
Sio mchezo, lakini pia kuwajaza wale watu yani inahitaji ina nguvu nyingine ya ziada, maana yake uwekezaji mkubwa. Yani kwa uwekezaji wetu Bongo sisi bado kabisa. Yani kwa hiyo tutasugua sana.
Okay.
Yani kumkamata huyu mwamba tujipange.
Okay. Sawa, nataka tumalize na haya ya mwisho. Ushafanya album wewe?
No, EP sijawahi.
Sijawahi.
Is it?
Album sijawahi na EP sijawahi. Yani
Na huna mpango nao?
sijafikiria kwa sasa. Kwa sababu unajua game letu limekuwa kama kila anayetoka. Mi unajua bado mchanga, sio mkubwa. Kwa hiyo siwezi kujiweka katika level fulani kusema kwamba mi ni msanii mkubwa. Tuache EP kaka, ngoma yenyewe moja unaachia unasubiri miezi miwili ndio inakuletea matunda. Kuna mtu anaachia leo yale matunda yako ya mwezi miwili mtu anayapata kwa masaa mawili. Kwa hiyo vitu vingine tusikurupuke kwanza, tunasubiri, tunaangalia hapa nyuma mwaka jana, kama sikosei mwaka jana, I think so. Album nyingi zimetoka. Ila iliyoenda ni ya Omari Marioo tu. Iliyoenda ni ya Marioo tu. Kwa nini? Alipata utulivu wa kutosha kanda, lakini angalia zilizokuja nyuma ni watu walifanya labda kwa sababu fulani kafanya. Sasa ile ni mbaya. We, mimi naangalia sasa hivi nitaachia single, Mungu akijalia, Watanzania wakanipokea vyema.
Kama unataka kuachia album, tushirikishe, hatutaki wanafiki, hatutaki machawa kwenye album. Inakuwa chini ya maji au katikati ya maji, yani tunaenda hata bahari ya Shamu inakuwa pale. Hatutaki machawa kwenye uzinduzi kwenye album.
Hatutaki kabisa. Bora tukazindua.
Tumemaliza.
Taki machaa.
Akamaliza Shafi kwamba sisi tukifanya album hatutaki machawa, tunaenda kufanyia kwenye maji, ila tutapanga, tutawatangazia.
Machaa.
Mimi naamini kila mtu anayefanya mziki hata kama ana followers 20 ajue ana mashabiki zake 20. Kuna watu wanapoteza bando lao kumfuatilia. Maana yake mimi naamini katika kile ninachokifanya. Kwa hiyo tutafanya EP, tutafanya album, lakini kwa wakati ambao mimi nitaona sasa ninaweza kufanya hicho kitu.
Okay.
Na niwape watu kitu kizuri, sio melody zijirudie, sio beat zijirudie, sio mistari ya huku tena nachukua naweka, yani watu wapate kila ngoma inayokuja mtu anasikia kama mbona tena hii ikabadilika yuko kivingine hivyo. Mimi ndo I like.
Okay. Sawa, mimi nangu nakushukuru sana Batman.
Pamoja sana kakaangu Maxi, Lokoma TV. Nawashukuru sana, tuendelee kupambana.